Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Juzi kati uliposti picha ukiwa na mama watoto wako. Ile picha bana,
Usiseme mama watoto, sema ulikuwa umepost picha ukiwa na mrembo wa Afrika Mashariki.
mrembo wa Afrika Mashariki na Kati.
Ya Afrika Mashariki na Kati.
Yeah, sasa ile picha bana Juma Lokole aliichukua akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu kama alikosoa hivi miguu ya mke wako. Yani wewe unasema mwenyewe mrembo wa Afrika Mashariki na Kati. Yeye alikosoa ile miguu ya mke wako. Wewe baada ya kuona ile post ya Juma Lokole, kitu gani ambacho kilikuijia akilini faster faster?
Kwanza sijaiona kwa kwenye account. Mimi watu walinitumia tu kwenye kwa sababu mimi kuna account nimezifuata, kufuata account kama ya Juma Lokole, kwa sababu mimi hata ukinifungua Instagram utaona account nilizozifollow ni more reasonable, Jamii Forum, BBC, UNHAIF, UN Tanzania, UN Worldwide, ndio account nilizozifollow. Yaani nimezifollow account ambayo najua nikiingia nita gain something kwenye kichwa changu. Siwezi kufollow account kama huyo nani umemsema, nitajifunza kitu gani? Unataka nijifunze ushoga? Na mimi nitajifunza kitu gani? Hapana, mimi siwezi kufungua account ambayo nikikufungua na kuona unakata kiuno, nikikufungua na kuona unapakatwa, nikikufungua na kuona upo na wanawake kutokucha, nitajifunza nini? Kwa kuna account mimi nazifollow na kuna account sizifollow. Kwa hiyo kuna watu baadhi walinitumia vi clip huko ni WhatsApp, watu wangu wakasema bwana uvipi? Nikamwambia bwana, kwanza siwezi kumzungumzia huyo kwa sababu kwa imani yangu ukiwa mtu tayari unafanya matendo ya kaumu Lutu, mimi kuwa na wewe karibu tu ni kosa, kwa sababu kaumu Lutu Mungu aliinua hivyo akaifunika kutokana na matendo alikuwa anafanya. Sasa mimi nikianza kuwa karibu na mtu ambaye tayari anafanya matendo ya kaumu Lutu, maana yake mimi nataka adhabu ya Mungu na mimi nikute. Kwanza natakiwa nikae naye mbali, hilo la kwanza. Kiimani yangu ya dini nataka nikae naye mbali kabisa, kwa sababu yule mtu finari jahannam. Mtu anayefanya mambo kinyume, basi adhabu yake ni kali mno. Kwa hiyo mimi siwezi kusema nimje, kwa sababu afu mwanaume ukiona una compete, unashindana na mwanamke, unataka nini mimi? Yaani unataka nini? Yaani wewe kwa nini usishindane na wanaume wenzi? Unaenda unashindana na mwanamke, unashindana, oh, wewe una mguu mbaya, mimi nina mguu mzuri. Yaani wewe mwanaume kabisa, rijali, unakaa unaweza kushindana kupostiana eti mguu wa mwanamke huyu mzuri, mguu wa mwanamke huyu mbaya, unataka nini? Kwa hiyo tayari nishajiuliza question, nikasema hapana, huyu pengine anataka kuniingiza mimi kwenye dhambi, na mimi sitaki kuniingia kwenye dhambi. Naam. Na mimi si mtumiaji wa hivyo vitu, hapana. Mimi sio mtumiaji wa tundu la saba. Katika matundu ya binadamu, tundu la saba mimi naliogopa. Mimi naheshimu vitabu vya Mungu. Kwa hiyo nilivyoona nikasema huyu kuna kitu ananitafuta, siwezi kuingia kwenye hiyo dhambi. Najua ananivuta, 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 mimi sitaki, nimeamua nikae mbali. Na hata hapa ninavyozungumzia, ardhi na mbingu zinatetemeka. Hatujui hapa tunazungumzia huko anafanya kitu gani saizi. Alafu kibaya zaidi, mtu unakaa unaenda unachukua picha ya mtu mwezio, mtu amemuoa mke, unaenda una edit. Mimi nikufiche. Siku nitakupa exclusive, miongoni mwa mwanamke ana miguu laini na mizuri East Africa ni mwanamke wangu.
Kubwa.
Nakwambia mwanamke wangu. Mimi nitakuletea mwanamke wangu, utampiga picha miguu, unaambie miguu ile ndio miguu yake. Mimi mwanamke wangu miguu yake ni very smooth, lovely, romantic. Mguu laini, umeumbwa ukaumbika. Sina mguu wa hiyo na hivyo. Sio je vijana wanajua kuedit. Sasa watu wakiedit ndio wanaweka hayo mambo yanakuwa mbovu, lakini we are smoothly kabisa. Mambo yetu yapo mazuri. Kwa hiyo ni yapuuzie tu hayo. Yapuuzie kabisa.